Huku idadi ya walioambukizwa korona nchini ikifika 98,432 na idadi ya vifo 1716, huku idadi ya waliopona ikifika 81,255. Kwa sasa ni mwafaka kwa serikali kuipa chanjo ya korona kipaumbele ili kuboresha sekta ya afya ambayo imeathirika pakubwa na korona. Wizara ya Afya inasema kuwa imeweka mikakati ya kupata chanjo ya virusi vya COVID-19. Hii ni baada ya chanjo kadhaa kuvumbuliwa, chanjo ambazo kwa sasa zimethibitishwa na shirika la WHO zikiwa ni Moderna, Pfizer na Chadox.
Ni kweli kuna hizo chanjo ya ugonjwa wa corona zimetengenezwa mingi, zenye ziko kwa dunia yote ni mamia, lakini zenye zimeidhinishwa bado ni kidogo, research inaendelea, na tunajua kuna aina mbili kubwa zenye zimetengenezwa. Tunajua kuna ile ya yenye ilitokea kwa Marekani, ile ya Moderna na Pfizer, na pia kuna ingine yenye ilitokea Uingereza yenye inaitwa AstraZeneca, Oxford University. Tukionelea huku Kenya na Afrika, ile pengine tutapata ni ya kutoka Uingereza, hii AstraZeneca Oxford University, na sababu kubwa ni hizi chanjo zimetengenezwa tofauti. Hiyo ya Marekani, hiyo ya kutoka Moderna na Pfizer, inahitaji iwekwe kwa fridge iko baridi kabisa, ile negative 8 degrees Celsius. Na hiyo huku Afrika, Kenya ikiwa mojawapo, hatuna vifaa ya kuweka hiyo chanjo katika hiyo baridi kubwa. Lakini ingine ya kutoka Oxford University AstraZeneca, hiyo inaweza wekwa kwa baridi ya negative 8 degrees Celsius, na hiyo inaambatana na ile yetu tunaitanga cold chain tumekuwa tukitumia kwa chanjo zile zingine. Na kwangu mimi naonelea hiyo ndio pengine ndio italetwa Kenya, na tunajua kwamba kuna zile treaties zinapitiwa na Ministry ya Health. Tumesikia waziri wa afya Honorable Mutahi Kagwe akisema tunaweza pata chanjo kuanzia mwezi ujao. Kwa hivyo yetu ni kungojea ndio ikifika tuanze kupatia watu wetu. Tayari tumeanza kujitayarisha, na kujitayarisha inaanzia na kusensitize watu. Juu tumejua kuna porojo mingi imekuwa ikiendelea, watu kuambiwa hizi chanjo ni mbaya na vitu mingi. Tuanze kuelezea watu wetu hiyo ni chanjo itakuja itusaidie kama chanjo zingine kama zile za polio, za measles zenye zimekuja na zishatumika na zinasaidia watu wetu. So hiyo ni moja tunahimiza watu wakati hiyo chanjo itakuja watu wasiogope.
Anthony Muthiani, Undugu TV.